Shuhi, KTN News.
Kilifi and Mombasa County leaders have faulted former Gender Cabinet Secretary Aisha Jumwa for allegedly attempting to hijack the Chenda Chenda Festival at Kayafungo in Kilifi County. The annual festival is observed by 9 sub-tribes of the Mijikenda and entails a showcasing of the tribe's culture. Tobias Chanji reports.
From their dressing and music, among other artistic performances, the Chenda Chenda Festival, held every year, was billed to be a success. The event celebrates the Mijikenda culture in different ways.
Furahi sana kusherehekea siku ya 9/9 ni Chenda Chenda. Ukiangalia hapa ni Mijikenda tupu.
Two daises, one erected by the county government and the other by former Gender Cabinet Secretary Aisha Jumwa, meant trouble ahead. Jumwa sat at her dais while the rest of the dignitaries sat at the county dais.
Majukwaa yalikuwa ni mawili, tukasema itawezekana watakaa pamoja. Na wangethubutu tungefanya yale mambo ya kaya na wangekaa chini wote hao.
In an unexpected turn of events, the crowd started booing Jumwa when she took the microphone, forcing her to storm out of the venue.
Tunaelewana? Bomuna manyakandane na mtu hano.
Leaders accused Jumwa of disrespecting Kaya elders and the Mijikenda traditions.
Mwaka wa 2022 hakutushika mkono. Mwaka 2023 hakutushika mkono. Hivi hayuko katika hiyo wizara ndio yataka kusimamia mambo ya utamaduni.
Akauliza Ruto asituambie sisi bana. Lakini mtu wa Kilifi badala aungane na watu wa hapa, yeye analeta mgawanyiko.
Kilifi Governor Gideon Mung'aro accused unnamed national government officials for aiding the disruptive activities of Jumwa, while Mombasa Governor Abdulswamad Nassir urged the Mijikenda community to be united.
Mpaka nasikia chakula pia kimemwagwa, wamekula hapo wakamwaga wakati ya mchanga. Hii ni ujinga, ni siasa ya upumbavu.
Na atakayeweza kumuinua mpwani ni mpwani mwenzake.
Tobias Chanji, KTN, Kilifi County.